Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. Firstly, let me start by appreciating you for the great and good work that you are doing. It will be very wrong if I just continue the discussion without saying that you're doing a very amazing job, subscribing, liking, watching the video every now and then, sharing the videos, commenting. It's very much amazing. And I know that I have an amazing team. We are almost at 21,000. Tumebakisha watu 10 na tufike 11,000. And I really 21,000, sorry, something that is very amazing. Tumefika tuko mwezi wa tatu, before the end, I think tukifika tarehe 15 ndo tutakuwa na mwaka moja tangia tuanze Bonita Media. That is serious work on this channel. So we are moving on so well, and I really know that we are going far. You understand? We are going to do amazing things, amazing jobs here and there. Now, fellow Kenyans, if you're within the country, you can tell me which part of the country or county number where you're watching this video from. And if you're outside, it is also good to tell me which country. Drop me either the code or the flag at the comment section. Now, let's get to our discussion. And in this discussion or in this video, I want us to talk about what is happening in ODM, and I want us to focus on two people. I normally say this, and I'll keep on asking this question, saying this thing, that let me start by asking this question. What is normally the work of these women that we have as leaders? Especially these ones that are in ODM, because personally, I've never seen a serious thing that these people have been doing. For example, what is it that Esther Passaris does within Nairobi County as a women rep? Is there anything constructive that Esther Passaris has ever done or has been doing as a women rep of Nairobi County that at least she can account for? Let's say, for example, right now something happens and all politicians have been locked in a room. And then the person that locks them says that for you to get out or for you to be released, you have to give us an account. You have to give an account of every job that what you've done or what you've achieved for your people, not for yourself. What you've achieved for your people or what you've done for your people as a leader. And if you don't do that, you are going to be shot dead. Do you really think that Esther Passaris is in a position to state what she has done as a women rep of Nairobi County? Or the only thing that she's going to do or she will do is to show that amekuwa akionyesha watu uchi wake? You know, I normally tell you this, fellow Kenyans, that personally, me as Boni, there is no single day I'll fold my hands and say that, oh, this person has been doing this, yet I know very well that that person has not done anything constructive or anything good. Mimi hakuna siku yenye nitanyamaza. I will not fold my hands. I will not. I'll not, that is not who I am, actually. That is not, I'm not in a position to do that. I will not do that. I cannot do that. Ati mimi ninyamaze kwa sababu tu, oh, mwanasiasa fulani amefanya kitu. What is good is good and what is bad is bad. Mkuki kwa nguruwe, kwa mwanadamu ni uchungu. Jinsi ambavyo wewe unafurahia ukisherehekea na hela ya wananchi, hivyo hivyo tu ndo napaswa kusikia ama kuhisia wakati ambapo tunazungumza yale mambo mabaya ambayo mnayafanya nyinyi kama kiongozi. So there is no way people like Esther Passaris will be walking around the country talking about the broad-based issue, but there is nothing constructive that they've done. So when somebody, if at all something happens and au mtu kama huyu amefungwa mahali anaambiwa kwamba hautatoka hapa hadi tuambie ni nini ambacho umekifanya kizuri ambacho wananchi wanaweza wakafurahia, wanasema kwamba enyewe tangia huyu achaguliwe amefanya moja mbili tatu na ni kweli tunaiona. None. There is nothing. There is nothing. Hakuna, there is nothing that they can be proud of. Hakuna. I know that. That is a fact. There is nothing that they can tell us that they've done. Hakuna. Ni gani? So unasikia Esther Passaris, by the Esther Passaris, I really love the way Kenyans have really woken up. And I really love what the Nairobians did yesterday. Esther Passaris alikuwa kwa church service. And then in that process of being in a church service, akazungumza kuhusu two term.
That, oh, tunapaswa kusupport William Ruto, that is why tuko kwa broad base. The moment she mentioned the issue, the moment she mentioned the name William Ruto, people started booing her.
Sisi kama wa ODM tuko na ground yetu, na hiyo ground yetu baba alituacha kwa broad base, ndio maana tunasimama na William Samoei Ruto. Na mimi kile nataka kuambia tutama, si ndio? Sawa. Sasa kwa sababu pale baba alituacha, ha? Atatafuta. Aya, sawa. Sasa kwa sababu baba alituacha ndani ya broad base, ha? Sisi tunatafuta vile ile jinsi tunaweza kufanya na William Samoei Ruto ili sisi sote tuangalie majamii. Ile kitu nataka kusema, tafadhali wamama tuwe wapole, kwa sababu wamama lazima tuwe na jinsi ya kuzungumza pamoja. Sisi sote tumesema ni tuta, si ndio? Ha? Ni tuta. Tumekubaliana hapo. Lakini ile kitu nataka kuambia hapa Nairobi, kutoka Friday sisi tulikuwa kwa Emurua Dikirr tukizika mwenzetu ambaye aliaga. Tulipokuwa huko kulikuwa kuna floods hapa Nairobi, watu kama 20 juu wamekufa. Kitu nataka tufanye, tusimame tafadhali, ili tukumbuke wale ambao wamepoteza maisha zao. Tafadhali tusimameni, tukumbuke wale ambao wamepoteza maisha yao. Tafadhali tusimame, tuwe na kimya kidogo kwa heshima.
One thing that these politicians really needs to understand is that people are not booing them because they are wrong or they are bad. They are not bad people. They are human beings. And we love them as, ukikuja kama mwanadamu, as human beings, you'll be loved as a human being. But now the problem is that now you want to bring a notion, you want to bring out something that people don't want. There is no way you can come and talk about something that we as Kenyans or we as citizens or we as people, we really don't want that. That is not what we want. So that is why you find it's very much difficult, or we find it very much hard for people to accept the fact that you are trying to sell a narrative or a notion that people are suffering under. So we ukituambia ya kwamba to support William Ruto tena, how many people have died under this regime? Ni watu wangapi wamekufa under this regime? Now you are telling us, you are shouting, telling us that we are supposed to support William Ruto. Wewe kwa nini usituambie, okay, mimi kama kiongozi nimefanya moja, mbili, tatu na nimefanya kwa sababu ya usaidizi ya William Ruto, ndio maana na hisia. It is not like I suppose usema tu ndio maana na hisia mimi ya kwamba Ruto tuna na hisia kwamba Ruto anapaswa kupewa nafasi nyingine. It is not like you are forcing us to do it, but just say that, okay, I feel like William Ruto needs another chance because under him, at least he has helped me do 1, 2, 3 things for the people. Lakini we mwenyewe hakuna hata kitu kimoja ambacho unaweza ukasema kwamba umefanya. Hamna, there is nothing, not even one thing that you can say that at least you've done. Hakuna. Wewe ndio maana nimeuliza, okay, let me just ask this. Hawa viongozi wote, suppose that scenario that I've just mentioned hapo awali, that wamefungiwa kwa room, like in my office, like let's say for example in an office, and then wanaambiwa ya kwamba for you to come out of this place alive, you have to list down all the things that you've done, you've achieved for your people, and then we confirm with your constituents. We kama we ni mbunge, andika yale mambo yote ambayo umeyafanya mazuri kwa watu wako, alafu tunapiga simu kule, kama ni kweli, kama ni mambo na barabara tuna confirm, kama ni mambo na nini tuna confirm, like it's a vetting thing. Na kama haujafanya na unadanganya kwamba umefanya, bunduki pa, unakufa. Ikiwa we ni mbunge, ikiwa we ni gavana, ikiwa we ni women rep, ikiwa we ni MCA, senators are doing the oversight. So senators, but senators can also be included. In fact, every leader, whether I'm MCA, whether I'm MP, whether governor, whether senator, whether president, women rep, all the six, six. And then sasa tukuje kwa mkubwa wao. Wewe unadhani ni viongozi wangapi wata survive? Wewe niambie tu kwako tu penye upo. At the comment section, who is your member of parliament? Who is your governor? Do you really think that he or she can survive that? Because I believe that every moment we see this, or every moment we talk about these things, we are supposed to perceive, we are supposed to see change. Tunapaswa kuona mabadiliko. But now the problem is, hao watu wanaendelea kutuongelesha, kutuambia mambo ambayo hayafai, alafu wanahakikisha, wanadhania ama wanatarajia kwamba sisi tukubaliane nazo. Uongo. We cannot accept things that we know very well that cannot help us. That is a fact. Hatuwezi tukaendelea kukubaliana na mambo ambayo si wenyewe tunajua kwamba yatatuumiza. The second woman is Elachi.
Watakubali sisi kama wana ODM, jinsi mzee alisema hapa, kiti ikienda kwa Ledama, tunakubali ingine inaenda, tunakubali ingine inaenda, tunakubali.
Endo shoide ngai. Very good.
Na hivyo ndio tutakubaliana na hao, lakini wasituambie kwamba wako ndani ya serikali. Unajua kitu kwanza, ndugu zetu, na nataka kuambia wana UDA vizuri, hapa ni heshima, si pesa. Heshima si pesa, maana unaweza kuwa nazo na hakuna kitu itakufanyia.
30 seconds.
Kwa hivyo tunataka tu heshima, kwamba sisi jinsi baba alivyoweka hii mkataba, na hii ni 10 point agenda tunaangusha sasa, na sasa mashinani wanajua kuangusha hata kutushinda chea. Kwa hivyo namalizia nikisema safari ya pili tuingiapo Kajiado ni MOU tunaenda huko kuchukua, na sasa hiyo ndo tumelinda ground, tumemaliza. Sasa MOU ndio tunachukua. Asante kutupatia hiyo nafasi.
Asante sana. Haya.
Sijui kwa nini hawa watu hawaoni kwamba they have no aura. They have nothing. They're just forcing it. Like, they're just forcing it to happen. Beatrice Elachi is talking about the MOU, the 10-point agenda. Imagine, they're talking about the 10-point agenda na wao wenyewe ndio walisema juzi ya kwamba the 10-point agenda has got no endless, has no deadline. Like it's an endless thing. So they want to lie to us that they are going to use the 10-point agenda to force the government, to force William Ruto and the UDA to give them the positions. These positions that these guys keep on talking about every now and then, watazionea Viusasa. Mimi siwadanganyi. These positions, si wanaimba positions, position kila wakati, watazionea Viusasa. Mara wao tunataka power, mara wao tunataka hii. Hizo vitu zote wanaenda kuzionea Viusasa. Why am I saying that wanaenda kuzionea Viusasa? Because of this, eh? Let's take a look at this thing. You are talking about positions. Nyinyi wenyewe hamjielewi. You don't know what you want. Your party leader is talking about mara sijui tunataka power, mara sijui hatutaki deputy, mara hatutaki presidency, mara tunataka deputy. Kwanza hiyo ndo tunaangalia sana. What do you want? Why can't you just sit down and understand yourself very well? That is why Edwin Sifuna was saying that if you feel like you are not ready for any position, pave way. Toa jam. Toa tu jam na wale ambao wanahisia kwamba wanaweza ama wako ready can take over. There is no need of walking, loitering up and down, saying, oh, abracadabra things. Yet you know very well that you're not ready for this. If you're not ready for this, give chance for other people. So you can't be telling us that you're going to negotiate with the UD. Do you guys really know UDA? Mnajua William Ruto kweli? Ama ni ile tu mdomo ndo mnapiga papa papa papa. Do you really know William Ruto? How I wish you'd know William Ruto. I think it will be very, very, very precise. Eh? I think it will be very, let me just say, I think it will be very, very nice for you to realize that you're playing with fire. William Ruto is not a joker. William Ruto si mtu ambaye utalala hivi uamka asubuhi uanze kumconvince otherwise. You can't. It's impossible. Let me just say that. It's really, really, really impossible to do anything thinking that William Ruto is going to hear you out. You can't.
So I would like to know what you think at the comment section, because unaona hii mambo na kusupport William Ruto, mara oh, William Ruto ni mtu, kama William Ruto ni mtu mzuri. The other day I had Esther Passaris saying that I'll keep on, ndazidi kuvaa hivi, like unavaa jinsi ambavyo unataka even at my late 80s, at my 80 years. So mtu ako over 60 years anavaa kama msichana mdogo. That is why unakuja unapata kwamba some of these people cannot settle down with their husbands, because mwanamke wako, your husband will be like, now if this is my wife, and is behaving this way and is a national lead, is a leader of the nation, people are looking at her, what will people perceive of me? Watu watanichukuaje? And then unasema kwamba unataka Karen Nyamu pia kuwe women rep wa Nairobi County. Please, Nairobians, let us wake up the same round and really understand, look at the people. Asiege is there. By the way, Asiege is there, and Asiege can make a very good women rep. Can really make a very good women rep. Achana kina Jalango ambao wanataka kuwa senators. These are jokers. Actually, all these people that are being lied to, they are jokers. Jalango is a joker. Jalango arudi kama anaona vizuri kwamba he cannot, mambo na kuwa member of parliament imemshinda, arudi comedy. Either arudi comedy ama arudi kwa radio. I think Jalango atakaribishwa sana, by the way, kwa radio. Because we've seen members of parliament failing, going back to their positions, and then maisha yao inaharibika kabisa. But Jalango has a career, by the way. Ikishindikana kuwa member of parliament, rudi radio. Radio Jambo watakukaribisha. Utakaribishwa Radio Jambo. Maina, watu wapo, utakaribishwa na kina Maina Kageni watakukaribisha tu. Citizen, I think Citizen can also wanaweza kuchukua. Because these are just jokes. Millicent Omanga. Ai! Anyway, hii mambo na women rep ya Nairobi County, by the way, tuko na Pauline, I saw Pauline Njoroge. Millicent Omanga is saying that she's interested. Karen Nyamu ndio yuko hapo. We have Asiege. Actually, I think we had got around 5 candidates, right? Tulikuwa na around Naoko Maverick. Yeah, five candidates. I remember so it was very well. So I don't know, but I would like to know what you think at the comment section, fellow Kenyans. Please don't forget to tell me what you think and where you're watching this video from. Until we meet again, I've been your host, Boniface Owino. Bingo.